Kuchere, asalamu alaykum. Mheshimiwa Mhandisi Isack Kamwelwe, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, waheshimiwa mawaziri wengine mliopo, Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma, Mheshimiwa Zambi, Mheshimiwa Balozi Shinichi Goto, Balozi wa Japan. Na hii inaonyesha ni kwa namna gani ninyi mlivyo na upendo na serikali iliyoko madarakani. Asanteni sana sana. Nina uhakika siku zijazo watendaji wangu wataanza kujifunza maana ya kuwafata watu badala watu kuwafata viongozi. Tunduru oye! Tunduru oye! La pili, ndugu zangu wananchi wa Tunduru, nilipita hapa kuwaomba kura mwishoni mwa mwaka 2015, na nilipita vile vile kuwaombea wabunge na madiwani. Hapa Tunduru palikuwa na upinzani mkubwa sana kwa wote watakaokumbuka wakati wa kampeni zile. Lakini ndugu zangu, kwa moyo wa upendo na heshima kubwa, mkanipa mimi mtumishi wenu ambaye nilikuwa sistahili cheo hiki, mkaniambia nenda ukafanye kazi. Mumenipa heshima kubwa, lakini natambua pia nina deni kubwa la kuwafanyia kazi. Ninawashukuru sana kwa kura nyingi mlizonipa, asanteni sana. Deni limebaki kwangu la kuwafanyia kazi. Mimi kama mtumishi wenu, mumenipa dhamana ya kuwatumikia. Deni liko kwangu. Kwa hiyo leo ninapopita hapa Tunduru ninajisikia raha sana kuona hali ya wakati ule nilipokuwa nikipita nikiomba kura. Na hapa Tunduru tulifanya mkutano jioni, na ilikuwa ni siku ya kufuturu, tukaenda na kufuturu. Mji wa Tunduru haukuwa hivi. Nawapongeza sana ndugu zangu wananchi wa vyama vyote kwa juhudi kubwa ambazo mmefanya katika kuijenga Tunduru mpya. Hongereni, hongereni sana. Wananchi wa Tunduru watapita kwenye barabara ya lami. Wapo wazee, hizi ndizo changamoto katika maendeleo. Kwenye milima, kwenye uterezi nilipapita. Napenda kuwapongeza makandarasi wote watatu na makonsultant waliosimamia hii kazi, lakini na Wizara ya Ujenzi pamoja na TANROADS kwa usimamizi mzuri ambao umetuwezesha sasa kuwa na barabara yenye jumla ya kilomita 193 na gharama ya shilingi bilioni 173 ambazo zimelala hapa kwa manufaa ya Wanatunduru na Watanzania kwa ujumla. Ndugu zangu, jumla ya kilomita 202 point barabara hili. Lakini leo magari yanapita mpaka matuas hapa Seru Tours line inapita pole pole, utafikiri naenda mbinguni. Hongereni sana Wanatunduru. Haya ndiyo tuliyataka katika maendeleo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tunduru, tembeeni kifua mbele. Hamkufanya makosa katika kuichagua serikali hii kuwa madarakani. Wanatunduru wote wa vyama vyote, maendeleo huwa hayana chama ndugu zangu. Anaendesha kwenye lori hiyo huwezi ukajua kama ni wa Chadema au CCM, lakini anapita. Huwezi ukajua kama ni ACT au ni UDP, yeye anapita, anaendesha, anapata raha. Wanaopita kwenye barabara hii ni wa vyama vyote.
Hata tembo saa nyingine wanakatisha ambao hawana vyama. Kwa hiyo zana tunapozungumza kwamba maendeleo hayana chama, ndiyo maana yake hiyo. Lakini ni lazima pawepo na chama kitakachosukuma yale maendeleo. Na mimi naamini na bado ninaamini kwamba chama pekee ambacho kinaweza kikasukuma maendeleo kwa ajili ya watu wote ni Chama cha Mapinduzi. Na ninajua msingetegemea nikasema chama kingine, kwa sababu chama hicho ndicho kilinipitisha mimi kuja kuomba kura. Kikasema, Magufuli, nenda kawatumikie wananchi, ukawe mtumwa wao. Kwa sababu hata kazi hizi za uongozi ni ngumu ndugu zangu, zinahitaji maombi. Kwa hiyo mimi napenda nichukue nafasi kwa dhati kabisa kuwapongeza sana Wanatunduru. Huku anasimamia lami, kujenga lami, kwake hakuna lami. Huyu mwenyekiti wa miundombinu ni kujenga kilomita 100. Kilomita 200 ndio wenzetu wafadhili wa African Development Bank wamekubali kutukopesha. Lakini tangu tupate uhuru